I wonder some pastors what they preach in the church. People, they are preaching about other pastors. Pastors are preaching about other pastors. Listen to me carefully. People are preaching about other pastors. Pastors are preaching in the church about other pastors. What shocked me is when I saw when you are preaching about Evangelist Ezekiel, God has sent Evangelist Ezekiel with a reason. God has sent Evangelist Ezekiel with a reason. God has given him the authority and the power to demolish. But people, they are calling Evangelist Ezekiel ni devil worshipper. Wanamuita ilu. Ninajua hata mimi siku nitainuliwa. Ukiinuliwa baba, ukinunua gari utaitwa wewe ni wa devil. Ukinunua tu gari hivi, wewe jipange. Utaishi na stress na sukari. Never listen for what people they are saying about you. Cross your eyes, close your ears, give them deaf ears. Never listen to them. Watu wa dunia wanapiga watumishi walio wa ukweli. Mtumishi sana sana anayeombea watu wanapona, anapigwa vita, hawezi wakampenda hata siku moja. Kama unaombea watu wanapona, wewe ni pastor, jipange kuharibiwa jina kwa watu wa ulimwengu, wafurahishe watu wa ulimwengu, lakini Mungu anakuinua. Kanisa mwingine sana sana, pasta mwenye haponyi ana vita kwa pasta anayetenda muujiza. Pasta ambaye hajawahi tenda muujiza, hajawahi ingia hospitali mtu apone, hajawahi ingia ICU, hajawahi ponya cripple, hajawahi ponya mtu, na kuambia utapiwa. Nilipiwa siku nilitambua kuponya mtu hivi. The time I saw, wakati hao wametembea hapa, zingine zimejaa hapa. Wakati hao walikuwa wanatembea, some people they can say that is not the power of God. That is the satanic power. Let me tell you today, Jesus Christ alikuwa anatenda muujiza. Yesu alikuwa anaponya. Yesu alikuwa anafungua. Yesu siku moja akaingia siku ya Sabato kanisani ili kutafuta jambo la kumvizia wampige. Walimletea mgonjwa. Yesu akawaambia, hata kama ni siku ya Sabato, punda yako ikiingia kwa kisima utaiacha huko? Akasema hapana. Mbona basi na mimi niache huyu? Akamponya mbele yao, wakaanza kumfuata. Kuna mtu anajiita mfalme, kuna mtu anajiita mfalme, wakaenda mpaka kwa Pilato. Leo wale wanakupangia mabaya wameenda mpaka kwa serikali ya hali ya juu ili wakumalize, wamalize huduma yako. Na kutabiria kwa jina la Yesu, yoyote anayeng'ang'ana na wewe apatane kwa jina la Yesu. Kama ni mchawi anayekuinukia apatane na wewe kwa jina la Yesu. Every time I'm in the church calling the power of God. Every time I'm in the church preaching. Every time I'm in the church doing the work of God. But some people, they will call you names. Accept those names. Accept those names. Wakikupiga vita, Mungu atakuinua mwenyewe. Wakikuongea mabaya, Mungu atakupigania. Wakikuweka kwenye mikutano, Mungu atakupigania. Ni wangapi nimelea kwa hii madhabahu wamenigeuka? Ni wangapi nimelea kwa hii madhabahu wakanigeuka? Mpaka wale walioona nimeponya, walioona nimeponya wazimu, walioona nimeponya spinal cord, walioona nimeponya gangster, walioona nimeponya pressure. They were the same people who were fighting me. Anayepiga kanisa vita atoki Amerika, uko na wewe hapo kwa kiti. Wanaponipiga vita niko na wao, lakini Yesu alionipa neema akusaidie leo kwa jina la Yesu. I never knew that God is going to use me. I never knew. Somebody, kuna mtu ashainiambia, "Apostle, are you brother to Ezekiel?" Nikamwambia hata mimi simjui. Hata sijui yeye ni Mjaluo, mimi nimetoka Kisii, hata Kisii sijui vizuri, najuanga kuongea Kimasai, hata Kimasai kwanza na naongea hiyo peke yake, ama niongee Kikamba ama niongee Kilugha gani, because I'm covered by the blood of Jesus. Kama umekuja hapa leo na wewe umekuja kama mgeni leo, popote Uendapo, Roho wa Mungu akuongoze. Wakikupiga vita na yule mchungaji, Mungu akutetee. Wakikuinukia, Mungu akutetee. Wakikusema, Mungu akuonekanie. Wakikuendea, Mungu akutende makubwa. Wacha Mungu aanze kuwabariki leo na kesho na kesho kutwa, ili na wewe ujue wanapokupiga vita, wanapopiga kanisa vita, wanapiga wewe. Lakini kuanzia leo Yesu atemena. Kile kitu kinaniuma kabisa. By the way, kile kitu kinaniuma ni wakati naona Ezekiel anazunguka akiombea watu wanapona, watu wanamsema. Kuna wale mliendanga huko hamkupona labda. Kuna wale mmetembea hamkupona labda. Si wote. Hata Lazaro alifufuliwa alikufa tena. Hata leo nikikuombea upone utagonjeka tu tena. Lakini accept the situation. Nikikuombea leo Mungu akupe neema. Cha Mungu akupiganie, akupe neema. Tusimame juu niombe ili nipoze nami nikati hapo. Kati hiyo.